Michezo ya Olimpiki kwa wachezaji wasiokuwa na uwezo wa kusikia yataandaliwa nchini Brazil mwezi ujao. Wanariadha zaidi ya 70 wa Kenya wako kambini kunoa makali yao. Kenya itawakilishwa na timu ya kandanda kwa kina dada. Na huku maandalizi hayo yakishika kasi, mwendeshaji baiskeli Monica Wambui ana matumaini kwamba atajumuishwa kwenye kikosi hicho. Hebu tuungane naye Steve Shitera na maelezo zaidi.
Kijijini Karura Kanyongo, kaunti ya Kiambu, tunakutana na Monica Wambui Wanja aliye na umri wa miaka 32 akikarabati baisikeli yake kabla ya mazoezi ya jioni. Wambui asiye na uwezo wa kusikia anatumai kuiwakilisha Kenya katika michezo ya wachezaji wasiokuwa na uwezo wa kusikia, yani Deaflympics, nchini Brazil mwezi ujao, huku muda ukizidi kumpa kisogo.
I went and looked for the Deaf Federation. I met the president. He's been trying to advocate and push for me to try and join, but things are still not clear. So I'm wondering, I'm so worried because the Deaflympic is coming very soon. And I've been working so hard, but I've been really just planning and hoping that I can be able to go to Deaflympics. And I promise, if I go there, I am going to bring medal and gold for that matter.
Banati huyu ambaye ni yatima anaishi na dadake eneo hili la Karura, dadake akitumai kuwa mdogo wake atapata usaidizi utakaowezesha kuimarisha azma yake.
Mi namwombea Mola kwa sababu ni kitu ambayo iko kwa damu yake. So kama angekuwa angepata mtu wa kumshika mkono na amwendeleze hapo, pengine ingekuwa ni vizuri ndio achieve goal yake.
Na je, jamaa zake huhofia Wambui akiwa peke yake barabarani?
Si ndio sana? Hii wakati mwingine namwambia usiwache kuendesha kwa barabara, kwa sababu hakuna mtu huwa anamfuata aende angalie kama ati kuna mtu anamwangalia barabara. Kumbuka hasikii, haongei.
Because the hearing people are able to maneuver when they hear a car hooting or something. I'm not able to have such privileges. Being a deaf also, there are a lot of challenges. Sometimes when I'm on the road, I get to be involved in accident, like you see here, at one point I got knocked.
Takwimu za mamlaka ya usalama barabarani NTSA zinaonyesha kwamba waendesha baiskeli 71 waliaga dunia kupitia ajali mwaka 2021, hili likiwa changamoto kwa serikali kuhakikisha waendesha baiskeli barabarani wako salama, hususan wale wasioweza kusikia. Wambui ambaye alizaliwa katika hali hii ya kutoweza kusikia amejibidiisha na kupata masomo hadi kidato cha 4. Ni bayana kwamba Wambui ana hamu ya kufanya vyema zaidi katika fani hii.
I bought this bicycle at 40,000 after saving for quite a long time. And up until now, I've won like 4 medals. I don't even have a coach, so I just train by myself and sometimes just searching online and trying to get information.
Ombi lake likielekezwa kwa kamati ya Olimpiki nchini, yani NOC, kumpa mwongozo. Steve Shitera, runinga ya Citizen, Karura Kanyongo, Kiambu.